Kama watu wasipojichunga ama wanafunzi, ina maana anaweza akatoka, elimu, maarifa ya kumjua Mungu yatakuwa yameshuka, na kila mmoja atoe uzoefu wake. Kwa hiyo tutaanza na Brother Ezra, Brother Zakayo, alafu tutakuja kwa mtu wa computer science pia naye atasema vipi huko kwenye kompyuta kuna Mungu ama hamna Mungu. Karibu.
Asante, asante sana mwinjilisti. Nishukuru kwa jinsi ambavyo pia wenzangu hapo wamezidi kuchangia, lakini nirejee moja kwa moja kwenye swali ambalo umetoa hapo. Kimsingi kwangu mimi nasoma medicine, udaktari, lakini elimu hii haipo katika misingi ya kibiblia kama ulivyotangulia kusema. Ni elimu ambayo imejengwa katika misingi ya Babeli moja kwa moja. Na elimu hii imejengwa katika namna ambavyo inaathiri moja kwa moja ufahamu wa msomaji kutoka kumwondoa katika kumnyenyekea Mungu na kumtanguliza Mungu katika kila jambo, kufikia hatua ya kujitukuza katika kila anachokifanya. Tatoa uzoefu katika masomo yangu ya udaktari. Kwa hakika ni elimu ambayo hata mimi sifurahishwi nayo kwa sasa. Kwa sababu gani? Tunajifunza vitu ambavyo utakapokuwa katika utendaji baada ya muda wa masomo, unapoenda katika utendaji, ulichokuwa umekwisha kujifunza ni kwamba mgonjwa anapokuja kwako, hamna namna nyingine ya mgonjwa kumwaminisha kwamba anaweza akapata uponyaji kupitia nani? Kupitia Mungu.
Kupitia Mungu.
Hamna namna nyingine ambayo unaweza ukamsaidia mgonjwa labda ana shida fulani ya kiroho, ukamsaidia katika hilo. Lakini elimu yetu inatuandaa sisi kwa ajili ya kuwatumainisha wagonjwa kutibiwa na dawa zenye athiri ya Babeli kama alivyoelezea Brother Elisha. Dawa hizi ndio ambazo tunafundishwa kuwatumainisha wagonjwa, ndio dawa pekee zenye uwezo wa kuwatibu.
Kutibu.
Kwa hivyo mgonjwa mara zote anapokuja ataniona mimi kama ndio msaada pekee, lakini kumbe sio. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye ni msaada wake mkubwa wa kwanza kabla hata hajafika kwangu. Kwa hivyo ni pendekezo langu hasa kwa kanisa, zingekuwepo shule kwa ajili ya kanisa, si shule hizi za Kiadventista tunazoziona. Nimesoma Geita Adventist pamoja na Blaza hapa, ni shule ya dini, inaitwa kwa jina la kanisa, lakini haina mtaala wa kanisa, inafata mtaala wa serikali. Hilo bado sio suluhisho.
Hiyo inakuwa sio shule ya kanisa, inakuwa ni jina tu la umiliki kwamba ni ya kanisa kiumiliki na mapato, lakini syllabus inakuwa ni ile ile ya Babeli, Kitu ambacho ni failure.
Sio shule ya kanisa, Ndio. Ndio. Syllabus ni ile ile. Ndio.
Twende.
Kwa hivyo pendekezo langu ni kwamba kungekuwa na hizi shule. Kwa mfano kwangu mimi nadhani tuliongea pia kuhusiana na chuo cha Medical Missionary. Nilitamani sana kupata chuo cha Medical Missionary ambapo angalau ningeweza kujifunza matibabu kwa njia ya athiri ya kumpendeza Mungu. Ukimtibu mtu kwa njia ambayo utamwelekeza kwanza kumwamini Mungu. Kwa hivyo mgonjwa angeweza kufika kwangu akapata Injili. Japo hadi sasa naweka jitihada zangu katika kumsaidia mtu yote anayekuja kwangu, kumpa habari njema, kumshuhudia juu ya ushuhuda wa Yesu Kristo. Lakini bado nitakuwa namwangamiza, sababu nitakuwa nimempa ujumbe wa kuponya roho, lakini namuua mwili. Sasa ninapoua mwili, hata nafsi pia inadhoofika. Ninapoleta madhara katika huu mwili, nimemuondolea ule uwezo wake wa asili ambao Mungu amempatia wa kuweza kutenda vema katika mambo ya kiroho pia. Inakuwa ni athari na changamoto kubwa sana. Lakini pia tunapokuwa madarasani katika elimu ya udaktari, changamoto kubwa sana ambayo tunaipitia ni kwamba muda mwingi ambao tunakuwepo nao, hasa mnapokuja kuingia katika elimu kwa njia ya vitendo kwa mwaka wa kwanza, tunajikuta ni kwamba tunakuwepo katika kuzoeshwa katika utendaji fulani ambao unaondoa hali ya hofu ya mimi kuona nikikushika wewe mwinjilisti hapa, kuchana mimi hapa, nikagundua viungo vyako hapa, kwangu sioni ajabu. Na sidhani kama huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Kwa hivyo inakuwa ni sehemu ambayo inatufundisha sisi, inanijengea mimi uwezo wa kufanya operesheni kubwa kiasi hicho. Lakini ninachoanza kuwekewa imani kwamba mimi ndiye mwenye uwezo.
Wewe ndio mwenye.
Lakini tungekuwa na shule zetu zingeanza kutujengea uwezo ya kwamba tunatibu kupitia Asili ambayo Mungu mwenyewe ndiye mwenye uwezo. Ingekuwa ni bora zaidi na watu wangetibiwa kwa namna ambayo inamtukuza Mungu na wakazidi kumtukuza Mungu. Nimesoma kitabu chako cha Mabirika Yavujayo. Kinaelezea vizuri sana. Sura ya kwanza ambayo inasema tu Wagalatia nani aliyologa. Naona pale mwinjilisti kaelezea vizuri kwamba Paulo aliuliza, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Sasa swali hili bado lipo hata kwetu. Tunaweza tukasema kwamba sisi ni nani aliyetuloga? Kumbe aliyetuloga yupo huyu Ibilisi ambaye aliwaloga hao Wagalatia, ndiye ambaye anaendelea kutuloga hata sisi leo. Tutaona kwamba anatutibu, kumbe anatuloga kupitia haya madawa, kupitia hii elimu yake ya Babeli. Ibilisi hakika anatuloga, tunaona kwamba tunajitibu, lakini tunalogeka vikamilifu kabisa.
Yeah, niweze kuongezea kitu kimoja hapa. Kuna nukuu inatoka kwenye kitabu kinachoitwa kinaitwa My Life Today. Ni devotion, ni kesha la asubuhi, inaitwa Maisha Yangu Leo, ukurasa wa 215 aya ya 4 inasema, "It sometimes happens that by frequenting places of amusement, youth who have been carefully instructed in the way of the Lord are carried away by the glamour of human influence and form attachments for those whose education and training have been of a worldly character. Worldly character. They sell themselves into lifelong bondage by uniting with persons who have not the ornament of Christ-like spirit." Anasema mara nyingine inatokea kwamba kulingana na maeneo ambayo yana mvuto wa starehe ama tafrija au anasa, vijana ambao wameelekezwa kwa uangalifu katika njia ya Bwana, muda mwingine wanabebwa ama kuchotwa katika grama ya mvuto wa kibinadamu, naona, na kutengeneza muunganiko na wale ambao elimu yao na mafunzo yao yamekuwa ni yale ya tabia ya kidunia, naona. Na anasema na wanakuwa wamejiuza wenyewe katika utumwa wa maisha yote, lifelong bondage, kwa kuungana na watu ambao hawana urembo wa roho ya Kristo. Yani unakuwa katika mazingira ambayo watu ulionao na elimu wanayoitumia na ushawishi wanaotumia na influence, falsafa walizonazo sio za tabia ya Kristo. Kwa unajikuta kwamba vijana wanaathirika kupitia haya. Yaani mtu anakuwa analogwa kiakili, kisaikolojia. Kitu ambacho ili ajilinde yeye inatakiwa avae silaha za nini? Za Mkristo, ambazo zimeandikwa kwenye Waefeso 6:11 mpaka 14. Avae silaha za Mkristo ambayo tuliona kuna chapeo ya wokovu. Hii chapeo ya wokovu ndio inazuia ule uchawi. Chapeo ni helmet ama helmet. Helmet hata kwenye ukiwa unaendesha pikipiki huwa wanavaa kwa sababu inazuia nini? Inazuia pale utakapopata ajali, inazuia huku usije ukafanyeje, ukaathirika au ukaumia, kwa sababu ukiumia huku huwa ni kifo, huwa ni haraka tu. Kwa hata kwenye upande wa kiroho, pasipo kuwa na chapeo ya wokovu, pasipokuwa na helmet ya wokovu, ni rahisi sana kufa kiroho. Kwa ina maana lazima uwe na vitu ambavyo vinakulinda yale mawazo ya kidunia, na haya mashambulizi ya falsafa za kidunia lazima zikulinde. Kuna vitu ambavyo vitakuwa vinakulinda kwamba zile falsafa za kidunia zinapokuja zinagonga, zinarudi kivyake. Ina maana kuna vitu vya kuchambua vizuri na vibaya. Na mazingira wako haya, miaka mitatu minne, mtu hapo akija kutoka hapo, mimi nimeshuhudia kuna madaktari wengine wanatokaga yani akili kama haiko sawa hivi. Na muda mwingine mnaingia kwenye mambo ya practical surgery au operation, kuna wengine wanalazimika wanywe pombe, si ndivyo?
Ndio. Yeah.
Na vitu gani vingine ambavyo wanatumia mfano kwa wale walio mwaka wa mwisho ili kuweza kumudu yale masomo, ni vitu gani ambavyo wanatumia? Na je, kwenye afya ya akili unafikiri wako salama?
Kimsingi tu sehemu ambapo utakutana na madaktari wanashauri kwamba akili ya mwanadamu haipaswi kulishwa madawa ya kulevya, lakini wao ndo wamekuwa Watu wa kwanza katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo madaktari, mimi nimepata ushuhuda kwa kaka zangu wawili ambao wamefanya kozi hii hii pia. Walikuwa wananiambia, ndugu wetu, sawa unaenda, lakini itakapofikia sehemu kuna muda utahitajika tu kutumia pombe, kutumia ugoro, kutumia wengine wanasema hadi bangi kwa ajili ya kukupa wewe ujasiri hasa katika masuala ya operesheni. Lakini ikawa ni kitu ambacho kikanipa hofu, lakini kajitia ujasiri kwamba hakika naweza nikafanya bila kutumia hayo. Lakini sasa kadri ninavyoendelea kuchunguza maandiko, naona kabisa kwamba hakika tunapaswa kufanya marekebisho katika hizi elimu ambazo tunaziendea, sababu madawa yote haya yanakuwa na athari, lakini tofauti tu na kutumia dawa zingine kama hizo sigara, bangi, pombe ambazo wanatumia, mirungi, lakini pia kuna kuwepo na athari ya moja kwa moja hata katika akili tu ya kawaida unapokuwa na karibu na zile kemikali. Kuna wakati mwingine mtaingia maabara, mtakuta kuna harufu kali za kemikali nzito ambazo hata mwalimu atawaambia kwamba lazima mje na maski, mje mmevaa vizuri na nini. Sasa hiyo yote inakuwa ni kutokana kwamba wanajua pia athari za kemikali ambazo ziko pale ndani ambazo mtaenda kuziona pale. Kwa hizo ni moja ya changamoto ambazo zipo kwa upana zaidi.
Wow. Mpenzi mtazamaji, nadhani unapata deep, unapata kwa kina changamoto zilizopo, kwamba kuna mazingira wanakaa na watu ambao wao hawaoni shida kutumia hivyo vitu ili aweze kufaulu. Tena huenda hata profesa anaweza akaingia, nyinyi mnajidai watu wa imani bana, hebu lazima uweze kufaulu haya mambo, huwezi, lazima atumie kidogo bangi kidogo, lakini unaambiwa ni kwa ajili ya wema. Unajua kuna imani kwamba unaweza ukafanya kitu fulani kwa faida, kitu fulani kwamba hiyo ni kwa ajili ya faida, kwa hiyo si dhambi, lakini unajikuta mtu anatumia, baada ya hapo inapelekea tatizo zaidi, au inapelekea awe addicted na kuamini kwamba inatakiwa atumie mambo hayo kila wakati. Karibu Elisha kwa nyongeza pia.
Ya, mimi kwa nyongeza nipende kusema na nitaomba mwinjilisti aniruhusu ni connect na yani kwa uzoefu wangu kwa kozi ambayo nasoma.
Karibu.
Ya, kwa kweli yani shetani amebana sehemu zote. Sasa nimesema hivi kwa sababu gani? Kumbuka awali nilielezea kwamba nilitoka pharmacy kwa sababu ya madawa yale ambayo yanatumika katika kutibu, kwa kweli sio mpango wa Roho Mtakatifu ambao ametuelekeza kupitia Nabii Ellen G. White, lakini pia katika maandiko. Sasa nimehamia kozi ya computer science, lakini nikiwa katika uchunguzi wa hii kozi nikakutana na kitu kinaitwa AI au artificial intelligence. Sasa kuna videos baadhi za Mwinjilisti Edward nilikuwa nazisikiliza, ziliwahi kufafanua juu ya hii artificial intelligence. Sasa nikashtuka, nikasema nimehama huku kwa sababu ya uchawi wa vidonge, na kuja huku nakutana na artificial intelligence. Kwa kweli nikasema Mungu, sasa hapa inakuwaje? Lakini nikajaribu kuongea na mzazi, tukashauriana. Hapo nikiwa sasa nimeshajifungamanisha na hii kozi sasa, ndo na hiyo natakiwa nisome na ni mwaka mwingine. Kwa kweli hapo ndipo nikazidi kujua kwamba hata kama unasoma biashara shetani yupo. Hata kama yani iwe kozi gani, hata ualimu shetani yupo. Sasa nitachangia kidogo, lakini ni kitu cha muhimu sana. Sasa kompyuta ni tunasema kile ni kifaa ambacho kwa kweli huwa kinarahisisha kazi nyingi sana katika maisha yetu. Na inafika hatua mpaka tunavyoongea katika ulimwengu huu wa sasa. Yaani hizi kompyuta zinaweza kufanya kazi ambayo mwanadamu atakiwa afanye. Hata hizi ambazo Mungu alituagiza tufanye, hizi za kilimo, sijui shughuli za wapi, zote hadi sasa hivi nafika hatua mhubiri yani asimami mtu, naweza likasimama tu ni AI hapo, ni robot.
Robot,
Wewe mbona ni shetani bwana, kwa kweli. Sijui tu, lakini kwa kweli sisi wanachuo huku tunapokuwa katika makozi tunasoma, lakini tunasoma kwa tahadhari. Kwa hiyo mimi sikuweza kuidharau hii kozi ya computer science kwa sababu ya hichi mambo ya AI na nini na namna ambavyo wana misuse.
Lakini ina faida yake pia. Sasa kwenye hasara yake ni kwamba kuna kitabu hapa cha Siri Kuu, kuna baadhi ya maneno nitayanukuu. Kuna hili gazeti linaitwa Mira la March 28, 2022 linaandika wanadamu wataweza kuupload au kupakua ubongo wao kwenda kwenye metaverse ili kuishi maisha marefu. Wanaendelea kusema mradi huu unakubaliana nasi kwamba miili ya kisasa itaonekana kufikia mwaka 2045 ambayo itaruhusu watu kuhama nje ya miili yao ya kale na kuingia katika miili mipya kwa kusaidiwa na mtandao. Umeona sasa kazi ya computer science. Yaani tunaambiwa kwamba miili mipya, yani tutaingia kwenye miili mipya kwa kusaidiwa na mtandao au internet. Lakini anasema shukrani kwa AI, artificial intelligence, sisi wa computer science, yani idara ya akili bandia ya kisasa, yani wenyewe wanaita bandia. Kwa kumbe kuna akili halisi na hii akili bandia. Sasa Mungu alitupatia akili, yani zile akili kabisa hizi ni gifted ambazo tumepewa sisi kama wanadamu. Lakini sasa shetani naye akasema no, mimi naleta akili bandia. Sasa ndo nimeshaingia kwenye computer science na mimi nitasoma hicho kitu cha akili bandia, lakini mimi sina akili bandia. Kwa hiyo
Amina.
anasema idara ya akili bandia ya kisasa na teknolojia ya metaverse, siku moja watu wataweza kuishi milele. Sasa hichi ni kitu cha ajabu, yaani kupitia hii teknolojia ya AI au teknolojia ya metaverse, siku moja watu wataweza kuishi milele. Hapa rudi pale Eden, Mungu alisema mkila hili tunda hakika mtakufa. Shetani akasema jamani, hapana, hamtakufa. Umeona? Kwa hiyo Mungu anachosema hivi, shetani analeta hiki. Sasa angalia hapa, anasema kupitia hii teknolojia ya metaverse, nadhani kama tuko kwenye mitandao ya kijamii, sometimes unaweza ukaona hata kwenye ma WhatsApp huko ukifungua nini unaona Instagram metaverse.
Instagram,
Sasa anatuambia teknolojia ya metaverse, siku moja watu wataweza kuishi milele. Jiulize tuwe mwenyewe kwamba hivi teknolojia hii ya mwanadamu ambaye ni udongo tu, ambaye tu aliongezewa na pumzi ya uhai ndio akawa hai. Lakini anasema kupitia hii teknolojia ambayo ameitengeneza yeye, kwa mwanadamu anaweza akaishi milele. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani shetani amebana kila kona. Mwingine anaweza akasema okay, akili bandia, kwa sababu siku hizi kuna kitu kinaitwa ChatGPT kwenye chuoni huku wanachuo tunakielewa. Yaani swali lolote ukiweka pale linatoa jibu, ukiweka swali lolote linatoa jibu. So, kwa hiyo ile AI au artificial intelligence namna ambavyo inatoa misaada sasa, katika mimi mwenyewe naitumia inanisaidia pia, lakini sasa kwa sio mpango wa Mungu kwanza, kwa sababu hata matumizi yake ndio maana nasema shetani hawezi akaleta uongo wote full kabisa. Lazima achanganye ukweli na uongo.
Na uongo.
Yeah, hata Roho Nabii inathibitisha. Kwa hiyo sasa vitu hivi vinakuja kama vinaonekana kama vina msaada, lakini unapoviweka katika matumizi mengine vinakuwa na effects ambazo sio nzuri.
Kwa muda kwa maana nyingine ni kwamba unapoletewa kitu cha kisasa kinaua kile cha kwanza. Yaani mfano wewe ulikuwa umezoeshwa ukipambana na swali unatumia akili yako na nini na maombi.
Na maombi, yeah.
Sasa umeletewa kirahisishi ambacho wewe ukipata swali unaenda tu Google pale titititi, unauliza AI inakupa jibu full. Hata kama ni mpaka maswali ya mathematics sasa hivi unaweza ukaliweka tu swali lake likasolviwa na ukakopi tu. Unaona? Sasa mwisho wa siku inaua ile akili ya kawaida. Pili, inaua kutafuta msaada wa nini? Wa maombi, ambayo ndio kuua imani. Kwa sababu ukikumbana na kitu kigumu unasema nitaenda Google, nitaenda kwenye AI. Mwisho wa siku ile hata wahubiri, nimeona sasa hivi kuna AI pastors, yani kuna wahubiri wa AI, yani hahitaji kuhangaika kuandaa somo. Ukienda Google pale andika AI sermons, AI sermons, alafu itafunguka, click ile website, andika unataka somo linalohusu nini. Hata ukiandika tu somo sermon about Sabbath, yani somo kuhusu Sabato, linashuka somo Kali kuliko ambayo hata ungeandaa wewe. Kwa hiyo sasa hivi itaonekana kwamba mtu ukiweka kule la kwenye AI, unaandaa ubidha kwenye AI inakupa somo la Sabato au somo la historia ya Wasabato au somo kuhusu ujumbe wa malaika watatu inakupa. Sasa mtakapozoea kwamba lazima niangalia kwenye AI, angalia kinachoenda kuuawa pale ni nini. Ungeandaa wewe, unasikiliza uvuvio wa moja kwa moja wa Roho Mtakatifu. Huku si uvuvio tena, huku ni kitu kinachokutengenezea ni AI. Nani aliyeko nyuma ya AI au kompyuta? Ni nani aliye nyuma? Ni mwanadamu. Mwanadamu yule amefundishwa na nani yale maarifa? Lucifer, ambaye ndo chanzo cha nini? Silabasi. Silabasi hizi zimetengenezwa na watu ambao wako kwenye vyama vya siri. Unakuta wagunduzi wa kompyuta, unakuta mtu alikuwa na degree 33 ya Freemason. Sasa huyo mtu ndio amekuletea hiyo knowledge. Ina maana tayari kuna ile knowledge yake moja kwa moja iko contaminated na Luciferic character, yani tabia za Lucifer ama knowledge yake. Ndio maana unakuta kwenye mambo ya kompyuta yanatumia barcode, zile barcode nyingi unakuta ni 666 ukizisoma, ama jina lenyewe kompyuta. Kuna vitu vingi sana, mfano hata tu haya mamichoro haya marogo yao kama email ile ni M, ile M Instagram au Meta ile linyoka limejikunja hivi, zote zinakuonyesha hao watu ni watu wa aina gani. Ina maana wewe wakiwa ndo unawategemea kukuinspire, kukusovia matatizo yako, maswali yako, changamoto za kitiba, changamoto za nini, ina maana tayari wewe unajiweka mikononi mwa Ibilisi akufanye chochote. Kwa mfano wewe umeenda kwa mchawi, wewe ni msabato, umeugua ukasema bana hata waganga bana wanachimba mizizi, ngoja niende. Haya, unaenda pale, ukifika pale yale mapepo yanayomsaidia tunaita masamba kwa Kisukuma, lakini kwa kabila gani wewe?
Mimi Mnyaturu.
Mnyaturu. Sijajua nyinyi wale yanayovuvia waganga mnayahitaje kule, yale ambayo yanawafanya muda mwingine wapige kelele na kadhalika, sijui mnayahitaji.
Kwa kweli sifahamu.
Hajui. Lakini sisi tumeona kwamba unakuta wana uvuvio fulani. Sasa wewe umeenda pale Msabato, umejiweka na wanajua kabisa kwamba yeye huyu toka kajileta. Unaona adui zetu kajileta. Unamkabidhi mwili wako akufanye chochote. Ina maana kama wakikudunga za kupoteza fahamu, ina maana watakuchanja chale, watakufanya nini, watakuwekea kodi mpya. Yaani kodi mpya, password mpya, wanakupiga, wanakufunga na password za kichawi ambazo mwisho wa siku tunaanza yale mambo ya Wagalatia. Watu wanahubiriwa hawaelewi. Wanahubiriwa hawaelewi. Na tatizo ambalo sasa hivi tunawashiriki ambalo kwamba hata wakisoma roho ya nabii nakwambia hatuelewi. Huyu nabii hawaelewi. Vitabu vya Ellen G. White hatumuelewi. Sasa mwisho wa siku ni nini kilichowaharibu? Viko vingi. Unakuta mwingine aliharibika akiwa chuoni kwa sababu ya elimu, mwingine aliharibika akiwa kwenye biashara, mwingine kwenye machimbo, mwingine kwenye ukulima. Unaona? Hata kwenye, kwa hiyo vitu vinavyokuja kwenye vya kisasa vinaua vya zamani. Hata mbegu kwenye watu wanaosoma agriculture wanapopewa maarifa ya mbegu za kisasa zinaua zile original. Mwisho wa siku you become fake people, fake generation, na mwisho wa siku ni kizazi ambacho hakina imani ya Yesu. Yeah, asante sana Brother Elisha kwa nyongeza hiyo. Karibu Ezra, mtazamo wako ukoje kwa influence hiyo ya hii elimu katika upande wako wa medicine? Ni nini ambavyo umeviona kwamba vinadhihirisha kabisa kwamba kweli vinaua imani ya Yesu?
Ni kweli kwa namna ambayo nafikiri rafiki yangu pale Zakayo tunasoma kozi moja na amezungumzia namna mbalimbali ambayo kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakutana navyo vinafanya vinadidimiza imani yetu. Na moja kwa moja ni masomo ambayo tunajifunza na wakati mwingine tunasoma, na katika ile mitaala ambayo tunasoma hakuna mahali utakuta anazungumziwa Mungu kama mponyaji. Na ukiangalia mfumo mzima ni kwamba hakuna ni kweli unasoma uwe daktari, lakini hakuna daktari yeyote ambaye ana uwezo wa kufanya uponyaji mwanadamu.
Ni Mungu pekee ambaye kwa namna mbalimbali anafanya uponyaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashusha imani yetu na kudidimiza, na wakati mwingine tunapata maswali mengi, lakini pia katika hayo maswali tunakuja kugundua kwamba bado Mungu ni Mungu, kwa sababu ni wanasayansi kweli wamegundua vitu mbalimbali, lakini bado uwepo wa Mungu, bado uwezo wa Mungu unaonekana, kwa sababu sio mambo yote ambayo wanasayansi wamekwisha kuyagundua. Kwa mfano, ukiangalia madawa mbalimbali ambayo tunajifunza, ukiangalia vitu mbalimbali ambavyo tunajifunza, lakini bado inafika nafasi kwamba yani ni kweli ni madaktari, ni kweli ni wanasayansi, lakini hakuna hata mmoja amewahi kugundua dawa ya kifo. Kwa hiyo linatuonyesha kwamba Mungu wetu bado ni Mungu mwenye uwezo, na yeye pekee ndiye ambaye ni chanzo cha sisi na ndiye mwanzo wa mambo yote.
Amen.
Alitoa, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, wakati laana inatolewa kwamba wanawake watazaa kwa nini? Kwa uchungu.
Kwa uchungu.
Na mpaka sasa hakuna daktari amegundua dawa ambayo inaweza ikaondoa ule uchungu wakati mama anapokuwa anajifungua. Kwa hiyo ni kweli tunasoma kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatupa maswali mengi, lakini kuna vitu ambavyo vinatusaidia kuprove kwamba kweli Mungu ndiye Mungu na yeye pekee ndiye muweza wa mambo yote. Lakini pia nafikiri tuendelee kuomba Mungu atusaidie katika haya ambayo hii elimu ambayo tunaipata isiwe elimu ambayo itatuondoa karibu na uwepo wa Mungu, isipokuwa iendelee kutufanya kumtambua huyu Mungu kwamba kumbe haya mambo ni mambo ambayo wakati mwingine yameanzishwa tu na wanadamu na wakati mwingine yanaletwa kwa ajili ya kudidimiza imani zetu, kuona kwamba unafundishwa kwamba mgonjwa anapokuja kwako, hizi clinical ethics kwamba wewe sasa ndiye unabeba jukumu la uhai wa mgonjwa, kitu ambacho kiuhalisia sio kweli. Sio kweli kabisa. Kwa hiyo katika haya ambayo tunajifunza tusisahau kwamba Mungu ndiye yote katika yote. Ni kweli kuna nafasi ambayo unaweza ukafanya, lakini Mungu pekee yeye ndiye mponyaji. Na wakati mwingine itupe impact hata kwa wanachuo wenzetu wanaotuangalia hapa ambao wanaendelea kusoma medicine kwamba nafasi ya Mungu ibaki kuwa nafasi ya Mungu. Yeye ndiye awe Mungu kwanza. Hata kwa nafasi ambayo utakuwa umepata kumpa ushauri mtu ambaye anahangaika na kitu fulani, mwambie kwamba ninakupa huu ushauri, lakini Mungu pekee yeye ndiye ambaye ni mponyaji. Kwamba kuna uwezekano wa kumlilia kwa imani na Mungu akamponya.
Amen.
Asante.
Amen. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kujumuika nasi katika kipindi hiki ambacho tumeshare mengi katika uzoefu wa maisha yao. Lakini hatutaishia hapo, bado tunaenda kuangalia je, wanafunzi wafanye nini? Wakati tunakumbuka kwamba sisi Waadventista wa Sabato tunalindwa na vitu viwili, amri za Mungu na imani ya Yesu. Tuko kwenye siku za mwisho ambapo sisi tunaamini ndio kizazi ambacho kitashuhudia ujio wa pili wa Yesu Kristo kwa macho. Tunaamini ni kizazi cha mwisho kabisa, na tunaendelea kubakiwa na muda mfupi na mfupi zaidi, kwa sababu Yesu anatusubiri sisi, sio kwamba sisi tunamsubiri yeye. Yesu ametupatia kazi tufanye katika maeneo haya ya vyuo. Ile kazi tukiifanya haraka, ina maana ndivyo Yesu anaweza akaona watu wako tayari, mavuno yameshamalizika, basi awahi kurudi. Lakini sasa kama muda tulionao hapa, mfano hao wako chuoni, muda sasa wa kufanya utume ni fixed. Unaona, ina maana kupitia vyuo, mimi naamini kwa kama tungeanzisha vyuo vyetu, ina maana huenda madaktari wangesoma miaka 2 wakamaliza elimu ya kuponya watu.
Ndio.
Lakini sasa shetani amewakaba hawa miaka 4, 5 mpaka 7. Unaona? Ikitokea amerudia, ina maana atakaa hapa sasa, kazi ya Mungu ataifanya lini? Na Mungu, na Yesu anakaribia kurudi. Sasa tunafanyaje hapa ili tumalize kazi ya Bwana tukiwa mazingira haya? Je, ni nini tufanye ama wanachuo wafanye nini wamalizie kazi ya Mungu? Kwa sababu timu ya vijana ndio ambayo inatarajiwa. Kina Yohana Mbatizaji walifanya sehemu yao, kina Elia walifanya sehemu yao. Hii kazi tunaimalizaje? Katika kitabu kinachoitwa Medical Missionary, moja ya kitu ambacho kitasaidia kumaliza kazi ni elimu ya utabibu.
Ni kazi ya huduma ya uponyaji. Sasa hawa wako kwenye hiyo huduma, sekta ya medicine, lakini wanasoma hii medicine ya Ukalidayo ya Wakalidayo. Sasa hii ya Wakalidayo, je, itawasaidia watu wasiabudu sanamu ya Nebukadneza? Swali ni hilo. Na kama haitawasaidia, wafanye nini ili kupambana na elimu ya Wakalidayo huku wakilinda elimu ya Kiebrania ama kuendelea kujiimarisha kwenye elimu ya Kiebrania ili siku moja tushuhudie akina Daniel na marafiki zake walivyosimama. Tuone akina Daniel wa leo wakipingana na miungu ya Babeli. Sasa wafanye nini? Tutapata majibu kisha tutaenda kuhitimisha kipindi chetu cha kwanza, tutaingia kwenye segment ya pili ambayo itakuwa na maswali mengine. Tufanye nini ama wanachuo wafanye nini kuwa kama vile akina Daniel ambao walikuwa Babeli wakapewa elimu ya Kikaldayo, lakini wakawa makini wakafaulu kitu ambacho Mungu alikikusudia.
Asante. Sitaki niende mbali sana mwinjilisti. Turudi pale pale katika kitabu cha Daniel. Naweza nikazungumza kidogo kwamba katika wale mateka ambao Nebukadneza alichukua kutoka Yerusalemu kwenda ikulu ya mfalme, vijana ambao walionekana wana ufahamu, wana uelewa wa hali ya juu sana. Hawakuwa wanne tu, kwamba hakuwa Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego, lakini walikuwa ni wengi zaidi ya hao.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia wanapofika katika ikulu ya Nebukadneza, kuna vijana wanne ambao wanaonekana wao kutambuliwa hata na maandiko, wanaonekana kuwa wa kipekee zaidi. Sasa kuna sifa zipi ambazo vijana hawa zinawafanya kuwa wa pekee? Kuna mambo matatu hapo ya kuzingatia. Jambo la kwanza ni katika elimu, ambapo ndipo tupo katika muktadha huo sisi. Lakini jambo la pili ilikuwa ni swala la mziki. Na jambo la tatu ilikuwa ni swala la vyakula. Vijana walipofika katika ikulu hawakutaka kujinajisi kwa vyakula vya nani?
Vya
Vya mfalme. Lakini walijikita katika utumiaji wa vyakula vya nafaka ambavyo walikuwa wamefundishwa kutoka wapi? Yerusalemu, kutoka nyumbani. Sasa kumbe msingi wa kwanza kabisa kama wazazi ambao wana watoto wao wanawaandaa na wanatamani wafike vyuoni, waanze kuwajengea msingi katika swala la kiasi katika chakula. Hii itakuwa ni moja ya mbinu za kuwasaidia au kusaidia sisi vijana tunapofika katika elimu ya vyuo na katika mazingira sasa ambapo tupo mbali na wazazi, mazingira ya kujitegemea, hasa katika mfumo wa elimu ya Babeli. Itatusaidia kuweza kujisimamia na kuendelea kuwa na akili yenye ufahamu ambao utaendelea kutangaza na kuthibitisha nuru ya Yesu Kristo ndani yetu. Lakini katika swala la mziki ni changamoto kubwa sana kwa vijana sasa hivi. Ukigusa swala la mziki, tuna mziki ambao unaweza ukamtukuza Mungu vizuri. Kwa swala hilo nalo pia wazazi walizingatie, lakini pia kanisa lizingatie kufuata misingi sahihi ya mziki. Na swala la tatu ambalo ni muhimu zaidi, ambalo ningependa nizungumze kwa upana zaidi, ni katika elimu. Katika elimu tukija kwa kozi yangu, kwa nafasi yangu ambayo mimi nafanya, nafasi ya udaktari, hakika inahitaji rehema ya Mungu iwe ndani yetu. Inahitaji upeo wa Mungu uwe ndani yetu. Tutajifunza mambo mengi katika madawa yote haya, katika utendaji kazi na namna ya kutoa matibabu kwa watu mbalimbali. Lakini jambo kubwa ambalo mimi ningependa kushauri sasa, jinsi gani isije kuathiri hali zetu za kiroho. Ni vema kabisa vijana wetu, hata mimi kijana ambaye nazungumza sasa hivi hapa, ninajitahidi na kumwomba Mungu kila siku, kila kunapokucha, kama kuna namna nyingine ambayo naweza nikaepuka madhara ya moja kwa moja katika mfumo wa elimu ya Babeli, ni heri kuepukana nayo. Si kigezo kwamba tusipate elimu, lakini elimu inapokuwepo isiyokuwa na madhara makubwa, hasa isipoathiri hali zetu za kiroho, tuchukue elimu kwa tahadhari ya kumtukuza Mungu. Katika swala la udaktari tunajifunza mambo mengi, tunajifunza matibabu ya wagonjwa, lakini dawa za kulevya ndio ziko hapo. Dawa za kulevya kama hizo za usingizi, mambo ya kupiga x-ray ni mambo ambayo yanaathiri kwa upana sana, hasa ukuaji wa akili ya mwanadamu na afya nzima ya mwanadamu. Unapotumia kidonge kimoja, Ukitumia Panadol moja, paracetamol moja, itatibu maumivu yako ulionayo, lakini italeta ugonjwa mwingine ndani yako. Hivyo pia washiriki na watu wengine wote wanaopata huu ujumbe ni heri wakajifunza katika elimu ya tiba asili, wakapenda zaidi kuanza kutumia tiba asili ambayo inafundishwa katika vitabu vya Mama White Medical Missionary. Nadhani imezungumza kwa uzuri sana. The Ministry of Healing pia imezungumza kwa upana sana. Ni mambo makubwa ambayo nimeyasoma kule katika The Ministry of Healing, hata katika elimu hii ya Babeli hayapo, hayafundishwi, hayaonekani. Hivyo ni heri tukajikita katika hilo. Lakini jambo jingine pia tuzingatie sana kwamba tunapokuja katika mfumo huu wa elimu ya udaktari, elimu dunia, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuviepuka. Matumizi ya x-ray mara kwa mara, washiriki waiepuke sana na watu wote wajitahidi kuiepuka sana. Lakini tofauti na hivyo, katika ukuaji wa mwili wa binadamu kwa jinsi Mungu alivyomuumba, ni mwili ambao unahitaji matumizi ya vyakula vya asili. Mzazi, mama mjamzito anapokuwa mtumiaji mzuri wa kemikali, inaanza kuathiri hali ya mtoto tangu akiwa tumboni. Hivyo mtoto anakuja kukua akiwa tayari amekwisha kuathirika. Lakini kwa upande wetu tuzidi kuombeana, na imani mwinjilisti pia anatuombea, na tunazidi kutafuta ukweli zaidi, lakini tunatia nguvu yetu katika kutangaza neno la Mungu, maana sisi vijana ndio ambao tumeaminiwa kwamba tuna nguvu ya kupeleka ujumbe. Japokuwa masomo yetu hayapo katika viwango ambavyo vinatimiza ule ubora wa kiroho unaohitajika, lakini tunaomba Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda, na changamoto ya wazazi pia, tukiwa tunaendelea kuwaelimisha wazazi wetu ili tupate namna ya kuepukana na haya masomo. Mimi binafsi natamani sana kuwa hivyo.
Umezungumzia habari ya kwamba kina Daniel walijiepusha na chakula cha mfalme kwa sababu kilikuwa kina shida. Je, chakula kwa upande wa kiroho ni nini?
Kwa sasa katika mazingira yetu tunapokuja katika vyakula,
Kwa upande kwa kiroho tunazungumzia kuna chakula cha mwili, kuna chakula cha kiroho.
ndiyo.
Chakula cha kiroho ni nini ambacho wewe unatakiwa ule, na chakula cha mfalme ni nini kwa upande wa kiroho?
Ufunuo 18 inatuambia kwamba tokeni kwake. Ufunuo 18 anasema tunapaswa kutoka Babeli. Kuna mvinyo wa Babeli, chakula cha mfalme, mafundisho maovu ambayo Ibilisi ameyaleta kuwafundisha watu wake. Lakini chakula kitakatifu ambacho mtu wa Mungu anapaswa kujirisha katika akili yake ya kiroho, paji lake la uso lijae kwa mafundisho matakatifu ya neno la Mungu, Biblia, ikiongozwa na roho ya unabii.
Biblia Ndiyo.
Nadhani imethibitishwa kwamba wale wote wanaomsubiri Yesu, wenye ushuhuda wa Yesu, wanapaswa kuwa na roho ya unabii pembeni. Kwa hiyo haya yote ndiyo chakula bora sana cha kiroho kwetu ambacho kitatusaidia vijana wetu na sisi vijana pia kwa ujumla wetu kuweza kufanikisha maendeleo yetu kiroho kuendelea kuwa bora zaidi.
Amen. Amen. Asante kwa mchango mzuri. Karibu pia Mwinjilisti Elisha, wewe unasemaje kuhusu hilo swala la kukamilisha kazi ya Mungu, lakini na habari ya hiyo ya kuwa kusimama kama kina Daniel na marafiki zake wakiwa Babeli? How can you stand over here? Unasimamaje ukiwa katika chuo hiki?
Ya binafsi kwa mimi, kwa mtazamo wangu au kwa uzoefu wa maisha yangu, kwa sababu najua ni kijana ambaye nipo miongoni mwa vijana wengi, na unajua ilikuwa ni kusudi la Mungu na Mungu aliruhusu wachukuliwe utumwani kina Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego na wenzake. Mungu aliruhusu, sio kwamba alikuwa hawezi kuzuia lile swala, alikuwa anaweza, lakini aliruhusu. Lakini wazee, I mean prophets and kings, yani manabii na wafalme. Ya, nilikuwa nakisoma siku moja inasema kwamba Mungu aliruhusu vijana wale waende kule utumwani Babeli ili wakawe kama nuru, kwa sababu tunajua kule upagani ulikuwa umeshamiri kwa kiasi kikubwa. Ya issues za kuabudu masanamu, na tena sehemu ambayo nilikuwa nasoma katika hiyo sura ambayo ilikuwa inaongelea kuhusiana na Daniel na wenzake, hasa pale walipokuwa katika jaribu la chakula. Anasema vile vyakula ambavyo vilikuwa vya mfalme Vilikuwa vinawekwa wakfu, yani vinawekwa wakfu kwa masanamu. Kwa hiyo hebu jaribu kuhusianisha sasa hapo masanamu, na sisi tunaambiwa kwamba tusitoe ibada yote kwa masanamu, tunatakiwa tumwabudu Mungu pekee. Ya hata nani ujumbe wa malaika wa kwanza unatuambia kwamba tumche Mungu na kumtukuza yeye, ndio muumbaji. Kwa hiyo nahisi ni sababu mojawapo ambayo ilipelekea wasiweze kutumia kile chakula cha mfalme, kwa sababu kilikuwa kinatolewa wakfu kwa sanamu kwanza, then kinakuja katika matumizi ya mwanadamu. Sasa mimi kama Daniel wa leo ama kama Shadrach, Meshach au Abednego wa leo, ninapojua nipo katika maeneo haya ambapo kiukweli nuru ya Mungu bado inahitajika kwa kiasi kikubwa, natakiwa nitumie hii zawadi ambayo Mungu amenipatia. Kama aliniongoza katika nuru yake, ya akanipa muda wa kusoma neno lake, wa kusoma roho ya unabii, na akili yangu ikajengeka kwa hayo mafundisho kutoka katika Biblia na roho ya unabii, basi na mimi pia sitobaki hivi hivi, kwa sababu hata Ezekiel 33 inatuambia kwamba yani mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi juu ya kuta, ili utakapoona hatari au panga unakuja, basi waambie. Sasa mimi siwezi kuwa najilisha najipiga gombo alafu natulia nalo naliatamia nikisema kwamba sasa najiandaa kumlaki Kristo. Hapana. Kama kina Danieli walikuwa nuru kwa wengine, naona mpaka mfalme nani Dario asubuhi anaenda anamuita Danieli kusema Mungu wako vipi, amekusaidia? Na kweli Danieli anaitika. Kwa hiyo Dario naye alipata somo kwamba kwa kweli Mungu wa mbinguni anaweza. Kwa hiyo mimi pia ninapokuwa katika mazingira haya, ninapokuwa katika kumuinua Kristo ili wengine pia waweze kumuona, ninaamini kwamba Mungu pia anatupigania, kwa sababu kama Roho Mungu ndiye ni msaidizi ambaye tuliachiwa, anatutia nguvu na kutuongoza katika kuyatenda mapenzi ya Mungu, basi hivyo hivyo mimi pia kama kijana mmoja wapo ambaye nina nuru ile ya Kristo ndani yangu, pia natakiwa niangazie kwa wengine ili wapate kufahamu yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kama Roho Nabii na Biblia vimenibadilisha mimi, je, na hao wengine ambao bado hawajabadilika wanatakiwa wanaponiona mimi pia wamuone Kristo, kwa sababu neno limenibadilisha, na lazima watatafuta kile kitu ambacho kimenibadilisha mimi. Ni nini? Ni neno la Mungu pekee na Roho Nabii. Ukisoma Yohana 8:32 anasema hivi, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli itaweka huru.
Kwa hiyo kumbe kweli inatuweka huru, hata kama ukiwa kwenye lockdown ya namna gani ya mafundisho ya nini, lakini ukweli pekee ndiye unaweza kutuweka huru. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Amen. Amen. Asante sana. Tunamalizia na Ezra, then tunaenda kufunga kipindi. Karibu.
Ya, nafikiri mengi yamezungumziwa na marafiki zangu hapa, wamezungumza yaliyo mengi, lakini pamoja na changamoto zote ambazo tunazipitia kama wanachuo, ni kweli sisi ni vijana ambao tunatakiwa kumtumikia Mungu, lakini katika hizo changamoto wakati mwingine tuzitumie kama fursa, kwa sababu tunaishi na watu ambao watu wengine hawajawahi hata kufahamu ukweli wa neno la Mungu.
Yeah. Amen.
Kuna watu ambao hawafahamu hata ukweli wa amri 10 za Mungu. Kuna watu ambao hawafahamu ukweli kuhusu Sabato, hajui hata nini maana ya Sabato, hajui maisha hayo. Kumbe sisi ambao ni vijana ambao tumebarikiwa, naona hiyo yani ni mibaraka kuufahamu ukweli. Ni bahati ya pekee kwamba tunaufahamu ukweli.
Amen.
Lakini hii bahati ambayo tumeipata ya kuufahamu ukweli, basi itufanye sisi pia kuona kwamba wapo wenzetu ambao pia wanatakiwa kupata hii bahati. Kwa hiyo katika madarasa ambayo tunasoma, katika kozi tunazosoma, marafiki zetu, sisi tunatakiwa kuwa nuru kwao.
Amen.
Na tukishakuwa nuru kwao, kuwaelekeza kwa Mungu ambaye tunamtumikia, kuwaelekeza kwa Mungu ambaye yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye anatamani tumtumikie kama vijana.
Amen.
Lakini hayo yatakuja endapo sisi pia tutakuwa tuko vizuri.
Amen.
Tulijifunza kwamba lazima tuwe vizuri katika kujifunza neno la Mungu, lakini pia lazima tuwe vizuri katika kusoma kwa bidii vitabu hivi vya Roho ya Unabii.
Unajua, katika kusoma vitabu vya Roho ya Unabii, hasa hivi vitabu vya Mama Ellen G. White, vimejifunua wazi na vimeweka wazi mambo mengi sana ambayo yanatusaidia sisi kama Wakristo na Waadventista wa Sabato kuendelea kuishi kweli, kuendelea kuishika kweli na kuendelea kuwa na imani katika nyakati hizi ambazo ni nyakati za mwisho.
Amen.
Yeah, asante.
Mbarikiwe sana kwa michango yenu, kwa ushauri na kwa vile ambavyo mmeshare uzoefu wa maisha yenu hapa chuoni. Mtazamaji wa The Messenger Tanzania, endelea kujumuika nasi, endelea kuombea watume wa Mungu wakiwa katika mazingira haya ya miji mikubwa, vyuoni. Kuna mahali kazi inatakiwa ifanyike kubwa, na muda mwingine huenda mnaonekana wa ajabu kwamba mnafundisha vitu gani nyinyi, hata kwa wanatukasa wenzao, kwa sababu si wote wana knowledge hii ya mambo ya vitabu vya Ellen G. White na kujiweka wakfu zaidi na kufocus kwamba Yesu anaweza akawa anarejea haraka. Lakini pia tukiangalia kwamba kuna harakati nyingi zinaendelea duniani, kuna vita vinaendelea huko Palestina, ambapo Palestina ndo walikuwa wanakuja Yerusalemu kufanya makambi, lakini sasa hivi ndo tunaona watu washakuwa wote Waislamu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba shetani ana utume wake ni mkubwa kuliko hata utume wa Mungu. Sasa kama amebadilisha taifa zima limeshakuwa waabudu mwezi kutoka kwenye waabudu Mungu. Palestina leo tunaona Irani, Iraq, Saudi Arabia, ambayo ilikuwa ni Tiro na Sidoni ambapo Yesu alikuwa anahubiri hiyo Lebanoni, sasa hivi wote ni waabudu mwezi. Naweza ukaona kwamba jinsi ambavyo mazingira yanaweza kuwa na impact kubwa kama watu wasipokesha. Ndio maana tunaambiwa kesheni mkiomba, kwa sababu adui muda wote anakuja anapanda magugu. Kwa hiyo tuelewe kwamba hao wanafunzi wanapokuwa chuoni ni mawindo ya shetani. Wakati wao wanawinda watu wawapeleke kwa Mungu, wao pia shetani anawawinda. Kwa wanahitaji backup ya maombi mengi kutoka kwa wazazi, maombi mengi kutoka kwa nyinyi mnaoamini ukweli wa leo kama wadau wa The Messenger Tanzania. Lazima tuwaweke kwenye maombi wadogo zangu, marafiki zangu ambao wako hapa ni sehemu ya hatari, wako kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Sasa kazi inaweza ikafaulu au tukapoteza. Ni kama tu unavyotuma wanajeshi kwenda vitani. Kuna wengine wanaweza kuuawa kule, hata kama wakishinda vita, lakini kuna wengine wanaweza akauawa. Lakini mi naomba, I say, ndugu zangu msifie hapa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sije ikaja baadaye tukasema tukakuta eti mtu fulani sasa hivi bana ashaacha ibada, imekuwaje? Amekutana na profesa anayejua psychology kamconvert. Kwa hiyo nyinyi ndo tunawaombea muwe na power ya kuconvert maisha yao.
Amina.
Maana mimi nimeshuhudia kuna mtu ambaye mimi alinikaribisha kwenye kanisa la Wasabato. Baada ya kuingia chuoni KCMC, alianza kunyoa, akawa ananyoa umu zinaisha zote. Umu zinaisha zote, anaambiwa hiyo ndo style ya kinyozi kulingana na kozi yake. Yaani kwamba kumbe kuna style ya kunyoa kulingana na kozi. Kwamba wewe kozi ya kisiasa unanyoa hivi, kozi ya kidaktari unanyoa hivi. Na yeye akaanza hivyo, akawa ananyoa staili za ajabu ajabu. Sasa watu wakawa wanamwambia wewe bana, hebu kumbuka bana tulikotoka, kumbuka tulikotoka. Kwa hiyo lazima muwe mnakumbushana pia wana, sije kaenda mbali. Lakini kuna mambo mengi, kuna mambo ya mavazi, fasheni, na hiyo inaathiri sana vijana. Kuna hata wa kiume pia. Unakuta labda sasa hivi kuna staili za vaa bila soksi. Kwa hiyo ukifika chuoni bana, ili wasichana wakuelewa kwamba wewe ni unajitambua, vaa bila soksi, alafu suruali isifike kwenye nini, kwenye enka. Suruali iko ihengi juu juu, alafu kwa vitu kama hivyo ni worldly influence, ni mivuto ya kidunia ambayo sisi sasa inatakiwa kuvaa kama walimu wa MEMKWA, walimu weupe. Suruali pana yenye heshima yake. Unajua utakuja kugundua faida ya hivyo vitu siku ambapo kutatokea ugeni wa kitaifa, labda anakuja rais. Unashangaa wanahitajika kila kozi wanafunzi wa kurepresent pale kwenda kusema kwa rais. Wakiona tu umevaa bila socks afu suruali ime tight afu haifiki kwenye enka, wanasema hiyo type hapana.
Chukua huyu na huyu, unakuta rafiki yangu yani unapata bahati bana ya kwenda kukaa na wakuu wakati muda mrefu walikuwa wanakusema wewe mshamba. Inatokea nafasi ndugu yangu, unaenda kukaa pale na wakuu sababu ya mavazi yako yamevaa kibunge bunge. So linda wewe kama kijana chuoni, linda msimamo wako na maadili yako, kwa sababu kwa maadili hayo one day, siku moja utachaguliwa kwenda sehemu yenye kuheshimisha kama kina Daniel, Abednego, Shadrach, au walichaguliwa pale kwa sababu ya muonekano wao, jinsi walivyokuwa, hekima yao na mazungumzo yao. Mambo mengi sana tunaweza kushare na tutashare kwenye vipindi vinavyofuata. Hata kuna wengine walivyokuja, walivyoingia chuoni walikuwa waliimba Kristo wa neema yote, ila baada ya kukaa kidogo, Kristo wa neema yote, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina influence. Sasa badala ya kuinfluence ulimwengu, ulimwengu unakushawishi wewe kuwa kama wao.
Una influence.
Lakini naamini tukikesha na kuomba kwa sala na kusoma neno la Mungu tutakuwa salama.
Kweli.
Mungu atubariki sana na Mungu ayabariki maneno haya.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Basi tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, asante kwa neno ambalo umetupatia kujadili, kwa kushare uzoefu ambao utakuwa baraka kwa watu wengine. Tunaomba endelea kutulinda kwa ukuta wako wa moto dhidi ya malaika waovu kupitia wanadamu ambao watawajaribu, kama Israeli ambao hawakushindwa kwa vita ya silaha, waliweza kutekwa kulingana kwa kupitia mfungamano na watu wa Baali Peori. Lakini kupitia hayo wanawake nao waliangusha wengi kupitia ulevi, unywaji, ndivyo mambo yalivyoharibika, wengi walifia jangwani. Ninachokuomba Mungu utusaidie kama vijana tusifie katika dunia hii tukapotea milele. Tunaomba utuzingile miongoni mwa wachache ukatuokoe. Ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amina.
Asante, tutaonana kwenye kipindi kingine The Messenger Tanzania. Mungu awabariki sana.
Amina.